Jambo mtazamaji, natumai ubuheri wa afya. Karibu katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha 4, kipindi cha 39. Somo letu ni kuhusu sajili ya siasa, nami ni mwalimu wenu Sera Wamaitha. Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze: moja, kueleza lugha ya siasa. Pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kutaja sifa za sajili ya siasa. Mfano wa sajili ya siasa. Siasa ni kutokea wakati kuna siasa, kwa mfano kuna uchaguzi ama kuna jambo lolote, wachochezi katika siasa. Wananchi, mimi sina mengi. Hapana katika nyinyi asiyenielewa. Sina la kusema, ila ninawakumbusheni kuwa mnahitaji kiongozi atakayeshughulikia maslahi ya taifa zima. Mtu huyo ni mimi na ninajitahidi niwezavyo kujenga masoko, barabara, shule zaidi na mazahanati, na maisha yenyu yatakuwa ya raha zaidi. Huu mfano wa sajili ya siasa. Tuangalie sifa za sajili ya siasa. Sifa ya kwanza kwamba imejaa propaganda, kama vile fulani ni mfisadi. Kama ni wanasiasa, iwapo ni kiti wanawania, mbunge fulani atamsifia mwingine vibaya ili ajipigie kura. Kwa hivyo utapata imejaa propaganda. Ataanza kusema mwenzake ni fisadi, mwenzake ni mkora, mwenzake si mzuri. Kwa hivyo utapata sajili ya siasa imejaa propaganda sana. Ni lugha ina ucheshi mwingi, kama vile rais na mpira aigize bao. Yaani ni siasa lakini imejaa mzaha. Raila Tibim, yani imejaa mzaha nyingi. Sifa za sajili ya siasa. Sifa nyingine ni lugha imejaa mafumbo, yani ni fiche. Kwa mfano kuna mheshimiwa fulani alikuwa anasema kitendawili. Alikuwa anasema anaitwa jamaa kitendawili kwa sababu anatumia kitendawili sana sana na vinatengwa, si ndio? Sifa nyingine ya sajili ya siasa ina matumizi ya istilahi maalum kama vile msamiati maalum, mgombea, katiba, demokrasia. Sifa nyingine ya sajili ya siasa ni kuna mbinu ya tawasifu, yaani mtu ama mwenye kupigania kiti fulani anajisifu kuhusu matendo bora ya mtu, anajisifu kuwa kuna kiongozi kama yeye. Sifa nyingine kwamba ina chuku kama vile ahadi nyingi zisizoweza kutimiza zote. Kwa mfano, nitawajengea mabarabara, mazahanati, yani chuku nyingi, ahadi ambazo pia hata hawezi kuzitimiza. Sifa nyingine ya sajili ya siasa ni kwamba huweza kuchanganya ndimi kwa kutumia lugha mbalimbali, yani hawazingatii usarufi wa lugha, anachanganya lugha zote. Sifa nyingine ya sajili ya siasa ni kwamba lugha shawishi inawavutia wafuasi wengi. Tawaambia, mkinichagua mimi nitawafanyia lolote mtafanya, nitawapeleka wanafunzi shuleni, kila mwanafunzi atapata elimu, kila boma itapata stima. Yani anashawishi watu na kuwavutia wafuasi wengi. Huwa na kukatizana kauli kutoka na kupiga makofi, vigelegele au kutokabiliana na kauli fulani. Iwapo anatoa ahadi, watu watashangilia, wampigie makofi. Kwa hivyo kuna ile kukatizana kauli. Sifa nyingine ya lugha ama sajili ya siasa ni kwamba ni lugha yenye matusi, hasa wanaporejelea maadui wapinzani ama wapinzani wao. Hivyo tumeangalia sifa za sajili ya siasa ama matumizi ya lugha katika muktadha wa siasa. Tumai tunaweza kufanya zoezi lifuatalo. Eleza sifa za sajili ya siasa. Kwa marejeleo zaidi kuhusu sajili ya siasa, unaweza rejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi KLB, kidato cha 4, toleo la 5. Shukran kwa kujiunga nasi. Iwapo una swali, maoni ama pendekezo lolote, waweza kutuandikia ujumbe kwenye nambari iliyo kwenye runinga. Pia unaweza kupata kwenye mtandao Elimu TV. Hadi wakati mwingine, nawatakia kila la heri.